Ally, pole sana.
Asante sana bwana.
Kwanza ni msiba wa kwetu sote. Umemfuatilia kijana akiwa anacheza enzi za uhai wake na alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliwakilisha Taifa Stars AFCON 2019 kule Misri. Kama taifa tumepoteza beki wa aina gani?
Of course ni mchezaji ambaye kwa kweli alikuwa ana mwelekeo wa kufika mbali. Kwanza kutokana na aina ya mpira ambao anaocheza, lakini pia kutokana na umri wake, kwa sababu kadiri alivyokuwa anacheza unamuona kabisa kwamba alikuwa ana improve. Tangia anacheza Lipuli. Mimi bahati mbaya nimemjua, sio bahati mbaya, bahati nzuri, mimi nimemjua tangia anacheza Villa Squad. Bado kina Idi Moshi wanaenda kuwachukua, bado wako vijana vijana Magomeni hapa wanakwenda kuwachukua kwa kuchezea mechi za Villa Squad. Mimi tulikuwa tunamuona. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanaonekana kabisa kwamba huyu ni beki wakati ambaye ana tabia ya kuwa beki wakati. Tabia, unajua beki wakati sio tu kuwa na uwezo. Tabia, yani tabia ya kutokata tamaa, tabia ya ushindani, tabia ya kutokukubali kirahisi rahisi ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa mabeki wakati wanatakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo ulikuwa ukimwangalia Ally Mtoni Sonso unaona kabisa ana tabia hizo, na urefu wake, height yake ni advantage kwa uwezo wa kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vinaonyesha kabisa ni mwelekeo wake wa kufika mbali ulikuwa ni mkubwa, na kwa sababu tayari aina ya mpira ambao pia alikuwa anacheza ni mpira wa kisasa ambao tofauti na zamani. Zamani kazi ya beki ilikuwa ni kulinda, lakini sasa hivi kazi ya beki katika modern football, kazi ya beki ni kulinda na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo hata ukiwa unamuona akienda kunyang'anya mpira, unamuona na utulivu, anaweza kupiga pasi miguu yote miwili, iwe ni wa kulia iwe ni wa kushoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vina muonekano wa yeye kuweza kufika mbali. Kwa hiyo kitendo cha Mwenyezi Mungu kumchukua kimeumiza sio tu familia yake, bali tasnia ya mchezo wa soka nchini yote imehusika kwenye msiba huu, na ndio sababu unaona umati wa watu huu hapa umefika kwenye kumtanguliza mbele ya haki kijana wetu.
Ally, umekuwa ukiwasiliana na vijana wengi sana kwenye kuwakuza na kuwafikisha sehemu. Ulikuwa na ukaribu wa kuwasiliana na marehemu Sonso?
Huyu mimi alikuwa ananiita sio brother wala sio bro, alikuwa ananiita bro wajina. Bro wajina, bro wajina vipi? Kwa hiyo ni kitu, ni vijana ambao kwa kweli tulikuwa wengi tunawasiliana nao, wengi ambao wanacheza, kwa sababu matukio mimi pamoja shughuli ambayo tunaifanya uchambuzi huwa tunaona vitu vingi. Sasa mara nyingi unapoona kuna kitu alafu una nafasi ya kurekebisha, mara nyingi usipotumia hiyo nafasi ya kurekebisha huwa inakuwa haina maana ya wewe kuwa na experience. Kwa hiyo mara nyingi wengi huwa nawasiliana nao panapotokea baadhi ya matukio ambayo naona kabisa kwamba hili hapana, anahitaji kurekebishika hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao tumekuwa tukiwasiliana katika baadhi ya matukio hasa yanapotokea uwanjani na usiku, naweza kumpigia simu tukawasiliana au hata kesho. Ni vitu ambavyo huwa tunavifanya sana katika tasnia ya mchezo wa soka kwa wachezaji wa sasa.
Na unaweza kukumbuka mara ya mwisho wakati mmewasiliana naye mlizungumzia kitu gani?
Kuna mara nyingi, kuna wakati, kuna mechi moja nakumbuka tulicheza kucheza pale, ilikuwa Benjamin Mkapa, nakumbuka goalkeeper alikuwa nani, alikuwa kuna mpira goli alijifunga, alafu in the meantime mechi hiyo hiyo na Azam pia akapewa red card. Nakumbuka ni miongoni mwa vitu ambavyo tuliwasiliana, yani kummotivate kwamba katika walinzi kujifunga huwa ni kitu ambacho sio kitu cha kawaida, hataki kuzoea, lakini haitaki kumuondoa mchezoni. Yani awepo mchezoni muda wote hata kama kajifunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunawasiliana. Nakumbuka katika hilo tukio tuliwasiliana katika kitu hicho.
Ally, pole sana na shukrani kwa muda wako.
Asante sana bwana. Yeah.